A miracle.
The old is gone. This is something new.
Dunia Baba inakungoja, dunia yote Baba inakungoja, Rais wa Kenya anakungoja, kule Tanzania wanakungoja, na kule Uganda wanakungoja, serikali Baba inakungoja, na wale wanadamu wanakungoja, samaki baharini wanakungoja, samaki baharini wanakungoja, wanyama mwituni wanakungoja, wanyama mwituni wanakungoja, sisi waimbaji tunakungoja, wale wasirika wanakungoja, yule msungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpatie sadaka ya makofi mfalme wa wafalme. Karibuni wale mnatazama katika television. Tunawakaribisha kwenye kipindi hiki cha Neno Litakuweka Uhuru kutoka hapa Neno Evangelism Center, makutano ya barabara ya Uhuru Highway na Haile Selassie. Ibada zetu ni kama unavyoona hapo kwa runinga yako, na tunafanya hiyo mikutano kwa sababu yako we ambaye unahitaji linahusu kiroho, unahitaji ambalo liko juu ya mawazo yako na juu ya daktari na juu ya fedha zako. Aliyebaki sasa ni Mungu peke yake. That's why tutakuwa hapa Jumanne na Alhamisi kukuregesha tena katika anga. Ukija uje mapema, kwa sababu tunaanza ibada hizo kuanzia saa 4, kwa sababu ya msongamano wa magari tuweze nasi kurudi nyumbani. Kumbuka ibada zetu za asubuhi tunaanza mapema, very early in the morning, Tuesday, Wednesday and Thursday. Friday tunakuja hapa kwa maombi na Bwana atakubariki. Bwana ameniambia nije nikwambie, welcome to your destiny. Somebody welcome yourself to your, jikaribishe kwa anga mpya. Semeni leo ninaingia kwa anga mpya. Sema anga yangu mpya karibu kwangu. Nimekungojea siku nyingi sana. Jipigie makofi kwa kuingia anga mpya. Thank you very much and God bless you. Bwana akubariki sana. Watu lazima wataomba ili waendelee kukaa kwenye ahadi za Mungu. Watu wataendelea kuomba na kumtumainia Mungu ili waendelee kukaa katika ile ahadi ambayo Mungu aliahidi. Ninaongea na wale wanakufa moyo. Ninaongea na wale ambao wamevunjika moyo. Kuna wakati ukiona picha zangu hauwezi ukaamini. Jamani, ukumbuke Bwana leo, umwambie Bwana akukalishe kwenye ahadi yake. Ilifika wakati waliomsaidia Noa kujenga ile safina, wakaja wakachukua miti yao wakaenda zao. Ilifika wakati Olifa akashindwa kuendelea na safari, naye akarudi. Ilifika wakati wana wa Israeli wakashindwa kungojea, nao wakaanza kunungunika, nao wakaanza kumkasirisha Bwana. Naye Mungu akasema, liwalo na liwe, hakuna hata mmoja wa watu hawa atakayeingia kwenye ahadi, kwenye ile nchi ya ahadi. Walikufa wote isipokuwa Kalebu na Joshua, wale ambao waliweza kuona Mungu wakati wa shida, wakaona Mungu. Meshach, Shadrach na Abednego wakaona Mungu wakati wa shida. I want to see my God. Paulo na Sila wakaona Mungu wakati wa shida. Danieli akaona Mungu wakati wa shida. Esther na wale Wayahudi wakamuona Mungu wakati wa shida. Kunao watu wengi wametongorwa, kunao watu wengi wametoka katika roho ya Mungu Kwa sababu ya kuchelewa, kwa sababu ya Mungu amekaa, wanamwangalilia saa, kwa sababu ya kukosa mali ya dunia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho 2 na mstari wa 12 na 3, hatukupokea roho wa dunia, tumepokea roho wa mbinguni. Na roho wa mbinguni yuko hapa kutujulisha mambo ya mbinguni, yuko katikati yetu kutupanua kujua mambo ya Mungu, kujua masaa na majira ya wakati. Roho wa Mungu amewekwa kwetu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu hapa duniani siku zetu za mwili. Maana kwenda utaenda. Jana Bwana alikuwa ananionyesha vile ambavyo alipulizia. Huyu Adamu alikuwa amejengwa pale, alitengenezwa kutoka kwa udongo, naye Bwana akapulizia puani mwa huyu mtu, naye akawa nafsi hai. Unaweza kujiona ukiwa umelala, roho ikiwa inaenda kwa Bwana. Dhahabu ambazo uliko nazo, magari ambayo uko nayo, manyumba ambayo uko nayo, utayaacha na utarudi vile ulivyokuja. Kwa mchanga mtu anaenda na watu wanamzika na wanamsahau, na hiyo kazi inakwisha. Lakini ile breathe iliyotoka kwa Mungu inaenda kwa Mungu na kazi zile ambazo imefanya hapa duniani. John 20 and number 19. It was late that Sunday evening, and the disciples were gathered together behind locked doors because they were afraid of the Jewish authorities. Then Jesus came and stood among them. "Peace be with you," he said. After saying this, he showed them his hands and his side. Disciples were filled with joy and seeing the Lord. Jesus said to them again, "Peace be with you. As the Father sent me, so I send you." Then he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit. Once you forgive, people are forgiven. If you don't forgive them, they will not be forgiven." Tunaongea mambo ya restoration. Tunaongea mambo ya Roho wa Mungu kuja. Utakapomkumbuka Mungu naye ataanza kukumbuka, ataanza kuamsha ahadi zake alizoahidi. Ni maandiko inasema Mungu alitengeneza udongo. I want to show you about Jesus. Nataka nikuoneshe habari za Yesu. Sasa ndipo utaanza kusikia freedom kutoka ndani yako. The more you understand God, the more you understand the power, the more you understand the gift of the Lord, the more you understand the anointing of the Holy Spirit, the more you become strong here on earth and spiritually too. The more you extend the love of the Lord in you. Akapulizia Adamu, naye Adamu akawa living, living creature. Shetani kazi yake ni kutegua zile vitu ambazo mwanadamu amepewa. Akaja kwa ujanja wake akaconfuse yule mwanadamu. Ile anointing ilikuwa kwa mwanadamu ikaenda kwa shetani akaifungia, na akawa sasa ameshika the whole world. Whoever dies will die under the devil, because hakukuwa na njia ya kutokezea. Yesu Kristo akaja, the Son of the living God, akaja akateremka kule ambako shetani alifungia hiyo anointing. Na kwa sababu haikuwa rahisi kwenda huko, you have to die. That's why he died. Akafa akaenda kwa chumba cha shetani kule ambako amefungia hiyo roho, akachukua zile funguo akatoka nazo. May God bless you for this understanding. May God renew the covenant with you. Bwana kuruhusu uzaliwe kwenye roho wake mtenda kazi, na vipawa za Mungu zikawe juu yako siku za maisha yako iliyosalia. Yesu Kristo akaja. Ninaona watu wengi wana hofu kwa sababu ufalme wao umeenda, ikachukuliwa.
Huduma yako inaweza ikachukuliwa. Itategemea umemaintain namna gani hiyo ministry yako. Yesu Kristo alipokuja akakuta wako na hofu. Kuna watu wengi wako na hofu sasa. Ninaweza kusikia watu wakilia maana hawajui what is coming tomorrow. Ninaona watu wakitoa mimba. Naona watu wanatoa mimba kwa sababu hawataki kuzaa, kwa sababu hawajui kesho kutakuwa nini. Hawana tumaini na Mungu. Hawajui kama wakikufa, hawajui hawa watoto watakula nini. Hawana vision katika maisha inayokuja. Hawana maono ya vile kutakuwa kesho. Lakini maandiko inasemaje? Nitakubariki na nibariki na watoto na watoto wa watoto wako. Why are you fearing? Because you are not born in the Lord's Spirit. You are not in the covenant of the Lord. But if you are in the covenant of the Lord, dunia hii kukula na kukunywa na kuvaa haitaweza kukutisha, kwa sababu utaona kaburi yako, utaona magari yako ziko pale, utaona manyumba zako ziko pale, na utaona ukienda juu mbinguni kwa Baba. That's why alisema empty I came and empty I will go. Ephesians 5 na mstari wa 14 mpaka mstari wa 17.
For anything that is clearly revealed becomes light. That is why it is said, "Wake up, sleeper, and rise from death, and Christ will shine on you." So be careful how you live. Don't live like ignorant people, but like wise people. Make good use of every opportunity you have, because these are evil days. Don't be fools then, but try to find out what the Lord wants you to do.
Thank you very much. Use every opportunity you have. Use every opportunity you have. Anasema amka. Amkeni wale mmelala, na utukufu wa Bwana utaanza kuonekana juu yako. Wake up from your sleeping, and the glory of the Lord will shine upon you. You are not going to blame me. You are not going to blame the Spirit of the Lord, because the Lord is telling you to raise, wake up from your sleeping. Use every opportunity you have. Tumia kila dakika ulio nayo, maana siku zile tuko nazo ni siku mbaya, ni siku mbaya, ni siku mbaya. Wale wanaotafuta kukuua, wale wanaotaka ukufe ni wengi. Wengine ni jamaa zako, wengine mlizaliwa nao, wengine ni watu wa kwenyu, wengine ni wajomba zako. Wanamesea gari yako mate, wanamesea shamba yako mate. Wengine ni marafiki, wengine ni majirani wako, wanataka ukufe wanunue hiyo shamba kwa watoto wako. Wengine kila wakikuona, oh God, I want to thank you. Tunaishi siku mbaya, zile siku ambazo zilitabiliwa. Unaweza kuwaona wakicheka na wewe, lakini ukiondoka wanasema, ah, huyo mimi namuoneshaga tu meno tu na huwa hata. You Alpha and Omega, we worship you alone, you. Sijui ni nani amenijifichia mimi. Sijui ni nani huyo anatafuta roho yangu. Sijui nani huyo anakutafuta. Sijui ni nani hawa wanatafuta roho yako. But I'm not telling you to threaten you. But I'm telling you to wake up so that you can see the glory of the Lord. You never see this day again. When this sun goes down, that chapter is closed. Wanaweza kukualika ukakule chakula. Wanaweza kukuita kwa karamu zao. Nimeshangaa na Pastor Munga. Ameitiwa chakula, akaenda akakula chakula. Chakula tu. Wakamwambia wanataka kumpromote. Alikuwa na watu 150. Oh God, niokoe kabla nifike hapo. Akafanyiwa ordination. Jumapili iliyofuata alikuwa na watu 4. It is so painful. Shida zikaanza kwake.
Akaanza misafari, milulungu ya safari ya kuelekea hospitali. Ikitoka kwake kwa mke, ikitoka inaenda, wakapata makadi ya hospitali. Naye siku moja akasema, I have to go back. Wewe na nini?
Nimeteseka, nimehangaika.
Na nini?
Siku moja nilikuwa nimefanya mkutano ulikuwa mkubwa sana. Baada ya kutoka hapo, mtu akaja akaniambia, Pastor, jinsi nilivyokuwa ninakujua sikujui hivyo. Natamani tu uje kwangu kwa nyumba nikutayarishie chakula ukiombea nyumba yangu ikae kama yako. Kuanzia siku hilo alinipigia simu saa 6. Mahali aliniambia kwa nyumba yake iko. Hapo tulihangaika masaa 2, tukipiga simu haiendi. Nikamwambia mke wangu twende. Tulipoenda kama kilomita 2 ndivyo tulisikia simu yake. Tukamwambia, akaniambia kile nimekutayarishia usiende maana ni hasara. Nikamwambia mke wangu basi turudi. Kwenda kufika tu kwa stage tulimaliza hapo tena masaa 3. Simu haiendi, hakuna mawasiliano. Saa ile ati wakakaa wakasema siuende uangalie kama wale watu wako pale. Kwenda tukaenda wakatukuta. Saa ile tunasema tuende. Tukapewa chakula, kwanza tulipewa juice. Ile chakula nilipokula hapo hapo shida ikaanza. Naenda hospitali wapi na wapi. Shida ni mingi, tukipata pesa inaenda. Nikiwa tu tumefanya mkutano, pastor mmoja alikuwa rafiki yangu akapita hapo. Akaniambia natayarisha mkutano na nimekuona Mungu anakutumia. Siuje tu nikualike kwa mkutano siku moja. Katayarisha crusade na nikaenda. Ile siku moja moja aliponipatia kaniambia naona Mungu anakutumia kwa njia kubwa. Kwa sababu hauna mahali, siuje tu unanisikilia. Mimi nikaenda, lakini nikamwambia jua hapa siko kwa muda, maana ninaona Mungu ananipeleka mbali. Tukakaa tukisubuana, akaniambia siende mahali fulani. Nikamwambia muda wangu hujafika. Nikamwambia wacha sasa, muda wangu ninaona umefika. So nikaenda nikafanya mkutano siku 2 3. Kitu ilikuwa ya maajabu ni kwamba niliambia watu wale nilikuwa na wao, ndio watu waone tofauti kutoka kwa shetani na kuja kwa wokovu. Tuwe tunawatayarishia kachai na mkate. Ulikuwa mkutano wa siku 4. Ilikuwa inagharimu kitu 2000. Sijatoa dudu hata moja. Nilikuwa nasikia chai imelipwa. Kukaa on Sunday mahali nilifungua kanisa, nilisoma na watu kitu almost watu 50. Baada ya miezi miwili mitatu akanipigia simu. So maana alikuwa anatumana, kuna watu mimi nilikuwa nafikiria wale watu wanakuja kuangalia Jesus tunaendelea. Akaniambia nataka uje kwa ofisi kwangu. Baada ya kuenda akaniambia wale watu niko na wao, hakuna mtu aliye na huduma kama yako, so nataka nikuinue. Kanifanyia ordination. Ordination ikifanywa, maana tulifanya on Saturday. Kanisa ilikuwa na watu almost 100, lakini following Sunday tulisoma watu 4.
Waine.
Waine. Shida waza hapo. Hangaikanga. Wale watu walikuwa marafiki zangu, wakanitenga. Hata ni gumu sikia mtu hata kwa simu anipigia niambia pastor uko wapi? So nimehangaika.
Tangu siku hiyo kanisa watu waine.
Nimehangaika pastor. Siku ile kulikuwa na ubatizo, maana saa ingine ninakuja huku lakini roho ingine ananiambia toka uende.
Sie.
Mimi ninatoka naenda. So naenda.
Unatoka kwa kiti. Sawa.
Usiku nikaota mke wangu amekuwa amekibishwa na bibi za brother yangu wakimpeleka polisi. Nikamwambia nimeota Nimepelekwa polisi.
Touch. Come out. Toa chakula. Toa yote. Go. I set the man free. Oh, this is awesome. Hallelujah. Sasa umelalaje tangu siku hiyo?
Tangu siku hiyo mimi nimelala mzuri.
Oh.
Yale nimeona mbingu.
Come out, devil. I break every bondage. I break every bondage. Come out, Satan. Go, go, go. 1, 2, 3. What is the problem?
Nilikuwa nimeshikana na kijana mwingine
Eh.
anajitaga Mkosti.
Anjitaka?
Mkosti.
Mkosti.
Amesema ametoka Mombasa.
Eh.
Akanipeleka kwa daktari mwingine.
Eh.
Anakaa hapa chini majengo pahali panaitwa Biafra.
Yes.
Nikapakwa dawa ingine.
Eh.
Nikaambiwa sitakuja kosa kazi.
Eh.
Lakini badala ya kupata kazi nikaribia hata mtu ananikimbia.
Oh. Eh?
Waliona sifai.
Eh.
Nilipigia my mother simu juzi tu.
Eh. Eh.
Nikamwambia mimi niko na shida, nataka anitumie hata pesa. Mama akaniambia kuna shida mingi sana hata yeye mwenyewe. By the way, niliongea vibaya
Kwa mtusi.
nikamtusi.
Kumwambiaje?
Mwambie ni mchawi ndo ameroga maisha yangu. Kwa ajili mimi mbeleni nilikuwa napendwa na matajiri. Watu wenye makazi walikuwa wananitia. Lakini mimi sijui nini ilitendeka, mimi siku hizi kazi sipati. Nakuwa ni mtu hafai.
Eh?
Nakuwa mtu sifai. Hakuna mtu anataka urafiki wangu. Hakuna mtu anataka kutembea na mimi.
Pole, kuna nguo huku.
Hizi hata nilitoka nazo rumandi.
Lumande, ulikuwa uko lini?
Kwa tumeenda kuiba ng'ombe pale ya Kajiado. Sasa tukashikwa. Ule kijana mmoja ni kijana tajiri. Sijui babake ananiwapa Misri. Yeye akatolewa bond. Ng'ombe ikakujua Masai wanakaga alama. Ng'ombe ilije ikapatikana na manga. Complain alikuja aka withdraw case. Ilikuwa on Tuesday.
Mliuza ng'ombe mkapeleka na manga.
Hata tu kukula hata pesa yake.
Eh.
Hakuna kitu, ilishikiwa huko tu. Huyu kijana ndo anawajua wenyewe, akasema ndo wale wenyewe. Sasa kila mtu kujipa time.
Eh. Okay. Unamtafutie viatu. I think kuna viatu kule. Niko na viatu nyingi sana huko. Okay, sasa maisha yako yamebadilika. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Uniponye mwili na roho yangu.
Niponye mwili na roho yangu.
Uniweke uhuru.
Niweke huru.
Kuanzia leo sitaki shetani, nataka Yesu na Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo sitaki shetani, nataka Yesu na roho.
Chukua pesa, utapewa nguo, uende ukule na viatu. Aoge hapo. Thank you very much. Hey! Vigeregere! Hey! Wow! Piga vigeregere! Remember, prophetic word imesema 10 minutes. Na 10 minutes amepata mtu amebarikiwa. Sema yeah! How are you going, brother? Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nasikia niko huru. Saizi nina marafiki wengi sana.
Wow.
Exactly, sijaiteseka. Toka niokoke, toka nikuwe na mandugu na madada, sincerely sijaiteseka.
I'm feeling pain in my heart. But I know God will heal my wounds. I know God will comfort the people. I know God will comfort you guys. Ndugu zako ulioambia umeokoka wanangojea kukuona. Hata sometimes unauliza Mungu, kwani yangu ilikuwa ni kubwa kiasi gani? Kwani nilikuwa namba ngapi? Watu wameandikwa kazi, watu wamepata promotion, watu wanajenga, hata watu wa mataifa ndugu zako wanaendelea. Open your heart. Nikiongea na wewe kwa anga leo, na wewe ukubali vile tutaongea na wewe katika spirit, that will change your life completely. Because I have this message from the Lord.
So thank you very much because of your attention. I want to ask you one thing. Do you know Jesus? Would you like to accept Jesus as your personal savior? If your answer is yes, repeat this prayer after me. Say, Jesus, I love you. I want you. I don't want Satan. I want Jesus and the Holy Spirit. Lord Jesus, write my name in the book of life and delete my name from the book of Satan. As from today, I don't want to serve Satan. I want to serve Jesus, the Son of the living God. Say, Jesus, heal me. Jesus, bless me. Say amen. Now, stretch your hands toward the television as am I connecting you now to the kingdom of God. I'm going to rebuke every power of darkness. Doesn't matter where you are. I believe Jesus. I believe the Holy Spirit. Now you are watching this. Get ready for your miracle. In the name of Jesus Christ, Son of the living God, I release the anointing. I speak healing in this house. I surround this house with the blood of Jesus. I speak blessing in this marriage. I speak blessing in this business. I speak blessing in the education of the children of this house. I prophesy your life will never be the same again. I release the answer of your prayers. I speak now in the name of Jesus Christ. Receive your breakthrough. Receive your financial breakthrough. Receive your land. Receive your title deed. Receive your vehicle. Receive your logbook. Receive all that belongs to you. And I surround you with the blood of Jesus Christ. And I release the water in your spirit to clean you in the name of Jesus Christ. Na kutakasa na maji. Maji nimetakasa mwili wako na anga yako kuanzia saa hizi umeponywa na uko uhuru. Sema amen. Basi enda hapo kanisani umwambie mchungaji umenisikiliza, Apostle James Maina Ng'ang'a, na Bwana atakwenda kukubariki. Hizi namba nimeweka hapa sio za kuomba mchango. Hapana, mimi si mama muombaji wa fedha, lakini siwezi kosa kukupatia nafasi ya kunipeleka sehemu ingine. Naomba tu muniombee Mungu. Unaweza kuwa hauna fedha, wewe nitamke tu neno moja mbele za Bwana. Nataka kujenga hii nyumba, ni ya ghorofa 21 hapa Nairobi, pale ambapo tutajivunia tukisema hakika Mungu wetu ni mkuu. Sina mengine mengi, ni kusema kwamba nangojea simu yako, nangojea mchango wako wa Injili, na wewe utabarikiwa. Kuanzia leo nimegeuza uteka wako, ubarikiwe na Bwana aende akakubariki pamoja na nyumba yako.
Olie Ng'aki, huyo mzee ameondoka.